الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على الصادق الأمين نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. قال المؤلف رحمه الله: في العلم والعلماء وما يدور في فلكيهما. قال صلى الله عليه وآله وسلم: إذا أسند الأمر إلى غير أهله فانتظر الساعة. إذا وسد أو أسند الأمر إلى غير أهله فانتظر الساعة. Mambo yakitegemezwa kwa wasiokuwa watu wake, fantadhiri saa, ngojea kiyama. Idha usnida al-amru ila ghairi ahli fantadhiri saa, mambo yakitegemezwa kwa wasiokuwa watu wake wanaostahiki, fantadhiri saa, ngojea kiyama. Yani mambo yakitegemezwa kwa watu ambao hawastahiki. Kwa mfano, mtu si mwana wa chuoni akategemezewa mambo ya fatawa kwake. Mtu haijui kazi fulani lakini akapewa kazi ile ambapo hastahiki. Fantadhiri saa, ngojea kiyama. Ni katika alama za kiyama mambo kupewa watu ambao hawastahiki. Qala sallallahu alayhi wasallam: albarakatu ma'a akabirikum, baraka iko pamoja na wakubwa wenu. Albarakatu ma'a akabirikum, baraka iko pamoja na wakubwa wenu. Walio wakubwa katika nyinyi, baraka ziko kwao. Kila mtu anavyokuwa mkubwa, kila mtu anapokuwa umri wake ni mrefu, ndiyo baraka iko kwake kuliko anapokuwa ni mdogo. Albarakatu maa akabirikum, baraka iko pamoja na wale wakubwa katika nyinyi. Na ndio maana mtu anatakiwa awe na adabu kwa watu wazima. Laisa minna man la yarham saghirana wala yuwaqir kabirana, si katika sisi asiyemuheshimu asiyemuhurumia mdogo katika sisi na asiyemuheshimu mkubwa katika sisi. Kwa lazima watu wazima wapewe kipaumbele, lazima watu wazima waheshimiwe. Ndiyo dini ya Uislamu inavyosema. Idhan albarakatu maa akabirikum, baraka iko pamoja na wale walio wakubwa katika nyinyi. Ndio maana mtu unapokuwa na watu wazima, wanaotangulizwa kuzungumza ni watu wazima, sio wewe mtoto useme na wakati watu wazima wapo pale ukajitia kimbelembele ikawa wewe ndiyo msemaji wao. Hapana. Kabir kabir, waachie watu wazima waseme. Umeelewa? Maswala ya uimamu mbali, kwamba mtu amehifadhi Qur'ani kuliko watu wazima, tabani yeye ndio anayetangulizwa sababu amehifadhi Qur'ani. Lakini kwa upande wa maswala haya ya uzungumzaji ya nini, haya ni watu wazima ndio wanaopewa kipaumbele cha kuzungumza, sio watoto. Ya ummul qauma aqra'uhum likitabillah. Kwa upande wa swala hakuna shaka kwamba yule mwenye kuhifadhi hata kama ana miaka 5 huyu anatangulizwa kuliko watu wazima wenye miaka 70, kwa sababu yeye ndio aliyehifadhi. Lakini katika masala mengine ya uzungumzaji ya nini, watu wazima wana baraka, wanatangulizwa wao. Albarakatu maa akabirikum. Qala Umar ibn al-Khattab radhiyallahu anhu: Qad alimtu mata salahu nnasi wa mata fasaduhum idha jaa alfiqhu min qibali as-saghiri ista'sa alayhi al-kabir wa idha jaa alfiqhu min qibali al-kabiri taba'ahu as-saghiru fahtadaya. Qad alimtu mata salahu nnas wa mata fasaduhum, nimekushajua yani wanavyofanikiwa watu na wanavyoharibika watu hao. Idha jaa alfiqhu min qibali as-saghiri ista'sa alayhi al-kabir, ikija ilmu kutokana na mdogo, mkubwa humwasi huyo mdogo. Ista'sa alayhi al-kabir, mkubwa humwasi yule mdogo. Wa idha jaa alfiqhu min qibali al-kabir tabahu as-saghiru, ikija ilmu kwa upande wa aliye mkubwa, mdogo humfuata. Fahtadaya, wote hupata hidaya. Waqala Abdullah ibn Mas'ud radhiyallahu anhu, la yazalu an-nasu bikhairin ma atahum ma akhadhu al-ilma min qibali akabirihim au an akabirihim, fa idha atahum ay akhadhuhu an min qibali asaghirihim wa shirarihim halaku. La yazalu an-nasu bikhairin ma atahum au ma akhadhu al-ilma min qibali akabirihim, wataendelea watu kuwa katika kheri muda wa kwamba ilmu wameichukua kwa wale wakubwa wao. La yazalu an-nasu bikhairin ma atahum au ma akhadhu al-ilma min qibali akabirihim, watu wataendelea kuwa katika kheri muda wa kuwa wamechukua ilmu kutokana na wale wakubwa katika wao. Fa idha atahum ay akhadhu min qibali asaghirihim wa shirarihim halaku, wakiichukua ilmu kutokana na wale wadogo katika wao na waovu wao, halaku, wataangamia. Wadogo ni watu wa bid'a, Asaghir ni ahlul bid'a kama alivyofasiri Ibn Mubarak al-Handali rahimahullahu ta'ala. Min ashrati as-saa an yultamasa al-ilmu 'anil asaghir, akafasiri asaghir ni watu wa bid'a. Kwa hiyo watu wakichukua ilmu kutokana na watu wa bid'a wa shirari na waovu wao, halaku, wataangamia, sababu hakuna kitakachofundishwa hapo isipokuwa ni uzushi na mambo ambayo hayamo katika dini. Waqala Abdullah ibn Umar radhiyallahu anhuma, husnu suali nisfu al-ilm, husnu suali nisfu al-ilm, swali zuri ni nusu ya ilmu. Husnu suali nisfu al-ilm, swali zuri ni nusu ya ilmu. Mtu anatakiwa akiuliza aulize maswali yenye faida, maswali mazuri ambayo maswali atafaidika yeye na wale waliohudhuria. Lakini maswali, kuna maswali mengine hayana faida yoyote. Hii ni kwamba ni nisfu ilmi. Husnu sual ni lile swali zuri, swali lenye faida, mtu auliza hajui, akauliza akafaidika kwa jawabu. Lakini kuna maswali mengine hayana faida yoyote wala sio mazuri, si ndio? Kuna maswali mengine hayana faida. Mtu akuuliza nyanyake Nabii Musa alikuwa akiitwa nani? Nyanyake Nabii Musa alikuwa akiitwa nani? Umfanye nini sasa ukishamjua ni nyanyake aitwa fulani, umfanye nini? Swali halina faida yoyote. Husnu suali nisfu al-ilm. قال عبد الله بن مسلم بن قتيبة الدينوري رحمه الله: يريد لا يزال الناس بخير ما كان علماؤهم المشايخ ولم يكن علماؤهم الأحداث. Akifasiri kauli hii ya Abdullah ibn Mas'ud radhiyallahu anhu, Ibn Qutayba ad-Dinawari rahimahullah anasema anakusudia kwamba watu wataendelea kuwa katika kheri muda wa kuwa maulamaa wao ni watu wazima. Walam yakun ulamauhum alahdath, wasiwe maulamaa wao ni vijana. Lianna sheikha qad zalat anhu mut'atu shabab, sababu yule mtu mzima imeshamuondokea starehe ya ujana, wa hiddatuhu, na zile nguvu za ujana. Yote hayo yamemuondokea yule mzee, na ile haraka haraka ya ujana, ajalatuhu, safahuhu, ujinga wa ujana ule. Wastashaba tajriba wal khibra, sasa hivi amesuhubiana na tajriba, majaribio na ujuzi wa tangu zamani. Wala yadkhulu alayhi fi ilmihi shubha, huyu mzee haingii katika ilmu yake shubha. Wala yaghlibu alayhi alhawa, wala hawa haimghilibu huyu mzee. Wala yamilu bihi at-tam'u, wala tamaa, at-tama'u haipondekei tamaa. Wala yastazilluhu ash-shaytanu istizlal alhadathi, wala shetani hamvuti kidogo kidogo kama vijana wanavyovutwa na shetani kidogo kidogo. Wa ma'a sinni wal waqari wal jalal wal haiba, pamoja na umri mrefu na waqar utulivu, wal jalala na utukufu, wal haiba na ile haiba ilionayo tisho. Lakini wal hadathu, kijana, qad tadkhulu alayhi hadhihi al-umur allati aminat ala sheikh, kijana huenda yakaingia kwake mambo haya ambayo yule mtu mzima amesalimika nayo. Fa idha dakhalat alayhi wa afta halaka wa ahlaka, yakiingia kwa kijana mambo haya na akatoa fatwa, halaka ataangamia, wa ahlaka na ataangamiza watu. Hizo haraka za kijana na nguvu za ule ujana wake na ukali wa ule ujana na hawa zinazomuingia kijana na tamaa na shetani jinsi anavyomvuta taratibu taratibu, kijana mambo haya yakimuingilia, halafu akawa anatoa fatwa, halaka wa ahlaka, ataangamia na ataangamiza watu. Qala Abu Bakr at-Turtushi rahimahullah, wala yu'ta an-nasu qattu min qibali ulamaihim wa innama yu'tawna min qibali annahu idha mata ulamauhum afta man laysa bi'alim fayu'ta an-nasu min qibalihi. Watu hawaendewi kabisa kwa upande wa maulamaa wao. Wala yu'ta an-nasu qattu min qibali ulamaihim, watu hawaendewi wakapotezwa kupitia upande wa maulamaa wao. Wa innama yu'tauna min qibali annahu idha mata ulamauhum, isipokuwa wanaoendewa na kufuatwa na kupotezwa wakifariki wale maulamaa wao. Afta man laysa bialim, hapo hutoa fatwa mtu ambaye si alim. Fayuta nnasu min qibalihi, watu wanaendewa na kupotezwa upande wa huyo aliyetoa fatwa na hana ilmu. Fayuta nnasu min qibalihi, watu wanaendewa na kupotezwa kwa upande huo wa huyo alim, huyo aliyetoa fatwa ambaye hana ilmu yoyote. La yu'ta nnasu qattu min qibali ulamaihim, watu hawaendewi wakapotezwa kupitia upande wa maulama wao. Wa innama yutauna min qibali annahu idha mata ulamauhum afta man laysa bialim, wakifariki maulama wao hutoa fatwa mtu ambaye si alim. Fayuta nnasu min qibalihi, watu wanafuatwa na kupotezwa kwa upande wake huyu ambaye laysa bialim, kama alivyosema Mtume sallam, inna Allaha la yaqbidu al-ilma intiza'an yantazi'uhu min al-ibad walakin yaqbidu al-ilma biqabdi al-ulama fa idha lam yubqi 'aliman ittakhadha an-nasu ru'usan juhalan faaftau bighairi ilmin fadhallu wa adallu. Watu wanaofuata wasio na ilmu wanatoa fatwa bila ilmu, Halafu wanapotea na wanapoteza watu. Waqala waqad sarrafa Umar hadha almaana tasrifan faqala ma khana aminun qattu walakinahu tumina ghayru aminin fakhan. Umar radhiyallahu anhu akaifanyia tasrif maana hii, akasema ma khana aminun qattu, hakufanya khiana muaminifu kabisa, lakini utumina ghairu aminin, aliaminiwa asiyekuwa muaminifu, fakhana, akafanya khiana. Waqad sarrafa Umar hadha almaana tasrifan, aliyapeleka aliyafanyia tasrif Umar maana haya tasrif, akayatolea mifano hii. Faqala ma khana aminun qattu walakinahu tumina ghairu aminin fakhana, muaminifu hajafanya khiana kabisa, lakini aliaminiwa asiyekuwa mwaminifu, huyu ndio aliyefanya khiana. Waqala aidan wakadhalika faala Rabi'a. Qala Malik baka Rabi'atu yawman bukaan shadida, Rabi'a alilia kilio kikubwa siku moja. Faqila lahu, akaambiwa amusibatun nazalat bika, je kuna msiba ambao umekushukia? Faqala la, akasema hapana. Walakinahu stuftiya man la ilma indahu, walakinahu stuftiya man la ilma lahu, lakini ametakiwa atoe fatwa mtu ambaye hana ilmu. Walakinahu stuftiya man la ilma lahu, analia kilio hicho kikubwa kwa sababu anatakiwa atoe fatwa mtu ambaye hana ilmu. Kama mtu huna ilmu hutakiwi kutoa fatwa bwana. Umeelewa? Kama mtu huna ilmu hutakiwi kutoa fatwa, sababu maulama wao ndio wanaohusika na mambo haya ya fatwa. Mbali maswali haya mnaotuuliza, haya si fatwa haya. Umeelewa? Haya maswali mnatuuliza tunayajua, tunasoma fatawa za maulama na kuyatoa, lakini fatwa ni jambo ambalo halijajulikana hukumu yake. We unaulizwa watoa tu, hukumu yake ni kadha, hii ni riba, hii si riba. Hiyo ndio hatari. Unaelewa? Si maswali haya, maswali ya sala, maswali ya nini, haya tunajua fatawa za maulama wanasema, tunajibu kulingana na fatawa zao. Lakini wewe hujui fatwa ya mwanachuoni wala huna ilmu, wewe mwenyewe watoa katika mfuko wako wa shati sijui wa kanzu watoa fatwa. La, haitakiwi hivyo. Umeelewa? Ni hatari kutoa fatwa biduni ilmi, ni hatari. قال أحمد بن علي الخطيب البغدادي رحمه الله: ولا بد للمتفقه من أستاذ يدرس عليه ويرجع في تفسير ما أشكل عليه ويتعرف منه طرق الاجتهاد وما يفرق به بين الصحة والفساد. ولا بد للمتفقه من أستاذ يدرس عليه، lazima mwenye fiqhi, mwenye ilmu ya fiqhi lazima awe na mwalimu anasoma kwake. Wayarji'u fi tafsiri ma ashkala alayhi, na anamrejelea katika kutafsiri lile lilomtatiza. Wayataarafa minhu turuqa alijtihad, na ajue kwake njia za ijtihad. Wama yufarriqu bihi baina as-sihha wal fasad, na ile inayopambanua baina ya usahihi na isiyo kwa usahihi asome kwake, ajue kwake baina siha wal fasad. Elimu hii lazima mwalimu bwana, innamal ilmu bitaallum. Huwezi ukachukua vitabu tu ukasoma mwenyewe. Elimu ya dini lazima uwe na mwalimu akusomesha, akufundisha. Tumesema innamal ilmu bitaallum, elimu hii ni kwa kufundishwa, huwezi ukasoma mwenyewe. Idhan la budda lilmutafaqihi min ustadhin yadrusu alayhi ويرجع في تفسير ما أشكل عليه ويتعرف منه طرق الاجتهاد وما يفرق به بين الصحة والفساد. قال أحمد بن حنبل رحمه الله: Innama yahya an-nasu bil mashayikh fa idha dhahaba al mashayikh famadha baqi. Watu wanapata uhai kwa kuwepo mashekhe, watu wazima. Fa idha dhahaba al mashayikh, mashekhe wakishaondoka, famadha baqiya, kumebakia nini? Waqala innama an-nasu bishuyukhihim fa idha dhahaba ash-shuyukh fama'a man al-aish. Innama an-nasu bishuyukhihim, watu ni kwa mashekhe wao, watu wanaishi kupitia mashekhe wao. Wakiondoka mashekhe, fama'a mani al-aishu, wataishi na nani watu? Umefahamu? Tena mashekhe watu wazima, si mashekhe vijana. Mashekhe vijana ndio hawa, kila kitu halali. Hii riba halali, yani halali, riba halali, ndio mashekhe vijana hao. Kwa sababu ya nini? Dunia, dunia. Wakifungiwa bahasha tu wabadilisha, wapendua hukumu, si ndio? Wakifungiwa tu, M-Pesa imeingia simu, anapindua tu hukumu, si ndio? Ujana huo. Almasajidu duru dhikri wal ilmi, misikiti ni nyumba za dhikr, nyumba za kumtaja Allah na nyumba za ilmu. Almasajidu duru dhikri wal ilmi, misikiti ni nyumba za kumtaja Allah na ni nyumba za ilmu. Qala sallallahu alaihi wasallam, la yuwattinu rajulun muslimun almasajida lis-salati wadh-dhikr illa tabashbasha Allahu bihi hina yakhruju min baytihi kama yatabashbashu ahlul ghaibi bighaibihim idha qadima alayhim. La yuwattinu rajulun muslimun almasajida lis-salati wadh-dhikri illa tabashbasha Allahu bihi hina yakhruju min baytihi kama yatabashbashu ahlul ghaibi bighaibihim idha qadima alayhi. Muislamu, mtu Muislamu haifanyi misikiti akakaa katika misikiti kwa ajili ya sala na kumtaja Allah, isipokuwa Allah humfurahikia huyo hina yakhruju min baitihi, tangu anapotoka nyumbani kwake Allah humfurahikia huyo aliyekusudia kwenda kukaa katika msikiti kwa ajili ya kusali na dhikri na kutafuta ilmu. La yuwattinu rajulun muslimun almasajida lis-salati wadh-dhikri illa tabashbasha Allahu bihi, isipokuwa Allah humfurahikia hina yakhruju min baitihi, wakati anapotoka nyumbani kwake. Kama yatabashbashu ahlul ghaibi bighaibihim, kama watu wa ghaib, mtu aliye mbali, wanavyofurahi kwa yule aliye mbali wao anapofika kwao. Yule mtu aliye mbali, mgeni anapofika kwao, wale wenyeji wanamfurahikia. Ndio Allah subhanahu wa ta'ala anavyomfurahikia huyo mtu anayekwenda msikitini kwa ajili ya kusali na kukaa kumtaja Allah au ilmu. Tabashbasha, qala min albashasha inda alliqa. Hii tabashbasha imetokana na neno bashasha, wakati wa kukutana na yule mgeni wako. Alfarah walimbisatu walunsu. Kwa hiyo Allah hufurahi kwa mtu huyu kama wale watu wa mtu aliye mbali anayetoka mbali wanavyomfurahikia anapofika kutoka mbali. Qala Ali radhiyallahu anhu, almasajidu majalisul anbiya wa hirzun minash shaitan, misikiti ni vikao vya mitume na ni hifadha ya mashetani. Almajalisu majalisul anbiya, almasajidu majalisul anbiya, misikiti ni vikao vya anbiya, vikao vya mitume. Wa hirzun minash shaitan, na ni hifadha ya mashetani.
Misikiti, sababu unapokaa msikitini aidha utasoma Qur'ani au ilmu au utamtaja Allah, na vitu vyote hivi vinafukuza shetani. Vitu hivi vyote vinafukuza shetani. Kwa misikiti ni hirzu mina shaitan, ni hifadha ya shetani. Qala Ikrimah ibn Ammar rahimahullah, sami'tu kitaba Umar ibn Abd al-Aziz yaqul amma ba'd fa'mur ahla al-ilmi an yanshuru al-ilma fi masajidihim fa inna as-sunnah kanat qad umitat. Qala Ikrimah ibn Ammar rahimahullah, sami'tu kitaba Umar ibn Abd al-Aziz yaqul amma ba'd fa'mur ahla al-ilm, waamrishe ahlul ilmi an yanshuru al-ilma fi masajidihim, waeneze ilmu katika misikiti yao. Fa inna sunnata kanat qad umitat, kwani sunna hii ilikuwa imeuawa. Hii sunna ya kusoma misikitini ilikuwa imeuawa. Fa'mur ahla al-ilmi an yanshuru al-ilma fi masajidihim, kwa waamrishe ahlul ilmi, wenye ilmu waeneze ilmu, wasambaze ilmu katika misikiti yao. Fa inna sunna qad umitat, fa inna sunnata kanat qad umitat, kwani sunna hii ilikuwa imeuawa ya watu kufundishwa misikitini. Misikiti ina baraka, misikiti ni hifdhun min ash-shaytan, misikiti ni nyumba za Allah. Unaelewa? Misikiti ni nyumba za Allah, kwa ni aula kuliko watu kusoma nyumbani, kuliko kusoma katika madaris. Fa inna sunnata kanat qad umitat, kwani sunna hii ilikuwa imeuawa. Mtume sallam alikuwa akifundisha katika msikiti wake. Watakharraja minhu kibaru ulamai sahaba, wakapata ilmu kwa Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Qala law anna ad-du'ata fil hadaiq والمنتزهات العامة والمخيمات الترفيهية وغيرها يترفعون بالعلم وبما ينشرونه من الخير ويجعلونه في بيوت الله لكان خيرا لهم وأقوم. لو أن الدعاة في الحدائق، لو مدعاة walinganizi katika mabustani, walmuntazahati al-amma, na sehemu za kupumzika, walmukhayamati at-tarfihiyya, na ile mikhayam ile ya starehe, wa ghairiha, na sehemu nyinginezo, yatarafauna bililmi, lau wanaeneza ilmu, wa bima yanshurunahu min alkhair, na hiyo khairi wanaoieneza, wayajalunahu fi buyuti llah, na wanaijalia katika nyumba za Allah, lakana khairan lahum wa aqwam, ingekuwa ni bora kwao na ndiyo sawasawa kwao kuliko kueneza ilmu na kufundisha katika sehemu hizo za mabustani na sehemu za mapumziko na mikhayamati tarfihia. Leo angekuwa wanaitukuza ilmu na hizo khairi nyingine wanazoeneza wanazijalia katika nyumba za Allah, misikiti, lakana khairan lahum wa aqwam. Na hii kauli hizi hazipingi madaris kwamba madaris ni uzushi, hapana, haina maana hiyo. Lakini asli ya ilmu Mtume alifundisha msikitini, ndiyo asli. Unaelewa? Misikiti ni nyumba za Allah, ndiyo asli ya ilmu. Lakini haijasema kwamba madaris kujenga masdara ni bid'a, haijasemwa hivyo. Qala Abu Idris Aidh ibn Abdullah al-Khawlani rahimahullah, almajalisu majalisul kiram, almasajidu majalisul kiram, misikiti ni vikao vya watu watukufu. Almasajidu Majalisul kiram, misikiti ni vikao vya kiramu, watu watukufu. Kwa hiyo walidhalika mpaka sasa maulama wetu wanaeneza ilmu katika misikiti mpaka sasa. Kifika kule Haramul Makki, Alharamul Madani, tuna vikao vya ilmu, hapa pana huyu, hapa pana huyu, watu wanafundishwa, wanachukua ilmu pale pale misikitini. Pamoja na kwamba madaris ziko, jamiat ziko, lakini na durus misikitini zinaendelea mpaka leo.